Na kukaribisha sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri sana hapa. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye jengo jipya. Aidha ni jengo la biashara au ni nyumba ya kuishi. Vitu gani vya kuangalia kabla hujaingia kuishi kwenye jengo ambalo limekamilika kujengwa. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na samani za ndani. Tunaongelea samani za kisasa kabisa ambazo unaweza ukazitumia kwenye nyumba yako, sofa, coffee table pamoja na vitu vingine ambavyo vitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo, na hapa tupo na mtaalamu wa majengo anaitwa Julius Lutta, ni mbunifu. Tumekuwa naye kwenye kipindi cha ujenzi kwa muda mrefu, na leo tuna mada muhimu sana ambayo naamini kabisa wewe unapotaka kujenga nyumba au unajenga jengo unatakiwa uweze kuviona hivi vitu kwa ukubwa kabisa kabla fundi au injinia hajakukabidhi jengo lako. Kwa leo tunaangalia vitu vya muhimu vya kuzingatia kabla haujaanza kuishi kwenye jengo kubwa la kibiashara au hata nyumba yako. Kabla hujaanza kuishi, injinia anapokukabidhi nyumba yako, je, umekagua vitu vifuatavyo? Tumekuwa na wewe kwenye kipindi cha ujenzi kwa mada nyingi, lakini unapojenga jengo la kibiashara au hata nyumba ya kawaida, tunajengewa, tunaanza, wengine tunaanza kuishi hata nyumba haijakamilika. Lakini ikiwa tunahitaji kuhamia kwenye nyumba zetu, tunatakiwa tuangalie nini? Yaani kuna checklist ambazo natakiwa nizipitie kabla mtu hajanikabidhi nyumba au hajanikabidhi kazi yangu.
Unapokuwa umelimaliza lile jengo, kuna certificate nyingine, kuna cheti ambacho unatakiwa upewe na manispaa ambacho kinaitwa Certificate of Occupancy. Na hii inatakiwa aje mtu kutoka, mwakilishi kutoka manispaa, mara nyingi anakuwa ni engineer ambaye atakuja kukagua vitu ambavyo vinaonekana pale kwenye kile cheti. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuangalia, na hivi ndio vitu ambavyo wewe kama mteja ambaye unataka kupata jengo lako kwa ajili ya matumizi inatakiwa na wewe uvifahamu ili useme jengo langu sasa limeisha na liko tayari kwa matumizi.
Sasa kwa sisi ambao huwa tunaanza kujenga afu tunaingia kabla, tunaweza tukapewa certificate lini sasa?
Changamoto ambayo naweza nikaita ni changamoto ya kiuchumi, kwa sababu mtu hawezi akasubiria jengo lake kwa kiwango hicho. Amekaa amepangisha, anakuambia mimi jengo langu ukishaniwekea madirisha tu naingia. Vitu vya kuzingatia kabisa ni huduma ya maji safi na maji taka. Yaani usiingie kwenye jengo halina choo, halina bafu, usiingie kwenye hilo jengo. Ni hatari kwa afya za wote mtakaokaa humo ndani. Lakini kitu cha pili, usalama, security. Nimesahau pia kumention kwamba ukiwa unapewa certificate of occupancy wanaangalia na hiyo factor of security, jengo lako kama lina usalama. Na wewe pia unapotaka kuingia kwenye jengo lako hakikisha pia security iko vizuri. Una milango, una madirisha na madirisha ambayo yani yanaweza kukulinda wewe na labda na familia ambayo utakaa nayo mle ndani. Kitu kingine unaangalia cleanliness, yani jengo lako linawezaje kuwa safi. Kwa hiyo huwa nawashauri wale ambao wanataka kuingia kabla jengo halijaisha, pambana, weka floor.
Nyumba nyingi ambazo watu wanaingia, unakuta fundi anafanya wiring, alafu unakuta waya bado zinaonekana, socket hazijafungwa vizuri. Kiusalama hii imekaaje?
Ukitaka kuingia kwenye jengo lako, kwenye system ya umeme inatakiwa ikamilike. Saa nyingine unaweza usiwe na hela za kununua socket zote, labda switch zote au kununua taa zote, labda hujafikia kiwango hicho, lakini wiring ya jengo ikamilike, yani iwe tayari kwa kufanyiwa fittings hizo za socket na taa na nini. Lakini kitu kingine cha kuhakikisha kabisa, zile nyaya zisiwe uchi. Kuna vidude vya plastiki tunavivalisha kwenye waya, ile ni safe kwa sababu sellotape ni rahisi kubanduka na pia sellotape inapitisha maji. Kwa hiyo ikitokea mtu amemwaga maji kwa bahati mbaya au una deki, ni rahisi kupata short. Lakini tunatumia zile plastic termination, manake ni salama zaidi. Wengine wanatumia na seal box, kuna box zinaitwa sealer.
Na kingine pale umesema kwenye kukabidhiwa jengo pia ni kuangalia pia na swala la ventilation, hewa ndani ya nyumba. Ehe.
Kuna njia za asili na njia ambazo sio za asili.
Njia ambazo sio za asili ndo tunaziita mechanical, ambazo zinahusisha kufunga AC, air condition, kufunga feni, hii feni ya umeme, electric fan. Alafu njia za asili ni kufunga, kuwepo na madirisha ya jengo, ile ni njia ya asili. Kuwa na vents, kuna baadhi ya majengo mfano mashule, unakuta kwenye corridor wanafunga vents badala ya kuweka madirisha ili kwamba hewa iwe nyingi mule ndani. Zipo shule nyingi ambazo zilijengwa na wakoloni enzi hizo, kwa sababu ilikuwa wanatumia natural ventilation zaidi kuliko mechanical, utakuta hawajaweka madirisha. Wamejenga ukuta moja mrefu juu mpaka chini, lakini una vents. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya natural ventilation. Kwa hiyo watu wanaokuja kukagua ili wakupe certificate of occupancy, kuna volume wanaipima. Sasa wanakuwa na kifaa chao, wanapima ujazo wa hewa kwenye jengo. Yaani nikiingia ndani ya hiki chumba, kama chumba cha kulala, tuna zile zinaitwa cubic mita kadhaa zinatakiwa ziwepo muda wote. Aidha umezima AC, umewasha AC, inatakiwa ziwepo. Ndio tunasema hili jengo liko ventilated. Kwa wale watu watakuja na kile kifaa watapima, alafu watacertify kwamba hapa panafaa. Kwa hiyo kwenye kuangalia ventilation wanaangalia, je, unatumia mechanical au unatumia natural? Kama unatumia natural, kuna design ambazo zinaruhusiwa, ukubwa wa madirisha unaotakiwa kuwepo, idadi ya madirisha kulingana na ukubwa wa hicho chumba. Hivyo vitu vyote ni watu wanaviconsider.
Na kingine pia, kabla ya kuhamia kwenye nyumba, kuna swala la kuhakikisha usalama wa sakafu. Kwa mfano unakuta labda ulijengewa, taili zinaanza kulia ngoma, labda kuna sehemu kuna bonyea, kuna sehemu hii inakuwaje?
Kwenye floor, ukitaka kukagua floor, unaanza baada ya kushindilia kifusi, unakagua kile kifusi kimeshindiliwa vizuri. Kuna njia ambazo sisi wataalam tunazitumia kukagua kile kifusi. Kuna njia za kitaalamu kabisa, tunakuja na vifaa, tunapima bearing capacity, tunaita tunagonga nyundo. Kuna kifaa maalum tunakuja nacho pale kwenye sehemu iliyoshindilia. Ni process tunaifanya kwenye majengo makubwa, lakini unashauriwa hata wewe kama unaweza kuafford, fanya kwenye nyumba yako ya kuishi. Kwa hiyo tutagonga ile nyundo, itatupa readings kwamba hii sehemu iko yani imeshindiliwa vizuri.
Kwa kweli unapotaka kujenga nyumba bwana, changamoto ni nyingi, lakini ni kikubwa ni ufuatiliaji, ufuatiliaji, kwa sababu unatumia pesa na pesa yako lazima uitumie vizuri. Kwenye finishing bwana, hapa kuna ishu ya rangi, kuna ishu ya balbu, taa zinawaka, kuna ishu ya gypsum, kuna ishu ya hapa kwenye unapotaka kuingia kwako sasa pale unafanyeje?
Uzuri wakati wa kukagua for occupants, vitu tunavyovikagua ni vitu vyote vinavyoonekana kwa macho. Kwa mara nyingi mpaka unapofanya ukaguzi ule, maana vile vitu vingine ambavyo vionekani kwa macho tunaassume ushavikagua. Kwa hiyo tunakagua sasa vinavyoonekana kwa macho. Kwa hiyo mfano kwenye ceiling tunaangalia, je, ceiling inaonekana kupata maji? Kama inaonekana kupata maji, kuna mawili, bati linavuja au ile sehemu ya ceiling na yani kati ya gypsum na bati kuna nafasi ndogo sana. Njia ya kukagua rangi kwa njia ambayo kidogo ni ya uhakika, kagua usiku. Njoo na torch, sawa? Alafu mulika upande wa ukutani pembeni huko. Utaangalia, utaona ile rangi ina shida au la. Utaona kama ina mabonde, utaona vivuli. Wewe njoo na tochi yako weka pembeni ya ukuta alafu mulika pap. Ukiona vivuli tu vinatokea kule, hamna kitu hapo. Kwa hiyo inabidi muite fundi tu arudie kazi yake, ajanyooshe. Na mara nyingi rangi inaanzia kwenye skimming. Kwa yule mtu wa skimming labda hakufanya vizuri. Na sisi kitaalamu huwa tunamwambia fundi wa mwisho ndo ana makosa. Unajua ujenzi unachafua jengo. Kunakuwa na vumbi vumbi la simenti, vumbi vumbi la magypsum, marangi rangi yale, ma white skimming yale. Kwa hiyo unawaita sasa wale wataalamu wanakuja kukusafishia jengo lako. Au unaweza ukafanya mwenyewe, hamna shida, kama una muda unaweza ukafanya mwenyewe. Lakini zile kampuni kidogo zimekuwa trained, wamefanya kazi sehemu tofauti, wamesafisha viwanda, wamesafisha ma warehouse, wako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawachukua hao, wanakuja na kusafishia jengo lako. Jengo lako ukiliangalia mwenyewe sasa unatamani kuleta makochi na vitanda, linavutia. Kwa hiyo hatua ya mwisho kabisa ni usafi wa jengo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumekuwa na mada nzuri hapa na mtaalam Julius Luta kuhusiana na swala zima la kusimamia jengo na kukabidhiwa. Vitu vya muhimu sana umeviona hapa ni vya muhimu sana. Kwa mfano kama tiles imejengwa alafu haikusafishwa na tiles yako umenunua kwa gharama kubwa, Ikaachiwa simenti, unaweza ukajikuta unaichukia kwa sababu tayari ile simenti kikauka pale, kuja kuiondoa inakuwa kazi kubwa, na wakati mwingine inaweza ikashindikana pia kutoka. Kwa hiyo nao ukakuwa umeingia gharama ya kununua tiles ambayo hutaifurahia. Wito wako ni nini hasa kwa wenye nyumba, hasa clients, kwa sababu wao ndio ambao mnaoenda kuwakabidhi majengo?
Wajitahidi sana kuzingatia kupata vibali, kuzingatia kutumia wataalam. Kwa wataalam ni wengi kwenye ujenzi, wataalam ambao ni engineers, architects, watu wa umeme, watu wa plumbing, wote hawa unatakiwa wazingatie. Na lakini pia wakati wa kukabidhiwa jengo hakikisha unajaribu kuwa na hizi checklist. Saa nyingine unaweza tu ukafanya wewe mwenyewe kwa kupeleleza, ukaenda manispaa ukasema ninaomba kuona kopi, wanakupatia, yani ni haki yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda nani bure, unaenda unaomba kopi ya occupancy, nione kama niko tayari kuwaita. Unawaambia kama niko, kwa hiyo watakupa, utaona zile checklist kwamba 1 2 3 1 2 3, itakuelekeza vizuri. Chukua ile document njoo nayo site na wewe anza. Unaweza ukafanya hata mwenyewe. Kagua jengo lako, hakikisha ile jengo lako kweli limefuata vigezo, limefuata ile ramani uliochukua. Mimi naitwa Julius Ruta, ni mtaalamu wa mambo ya ujenzi. Tunafanya kusimamia lakini na kujenga. Hapo mwanzoni nimegusia kidogo kwamba tunasimamia, lakini pia sisi tunajenga. Kwa kuanzia ramani, tunakutana na wewe, tunachora ramani, tunajenga mpaka inavyoisha, tunaifanyia finishing mpaka inaisha. Mwisho wa siku tunakukabidhi funguo. Yaani sisi hata wale manispaa wakija, zile checklist watazikuta zote kwamba sasa kweli tunaweza tukakupa cheti cha kwamba hii jengo kweli limekamilika, liko certified kwa ajili ya occupancy, utapata certificate of occupancy na unaweza ukaingia. Unaweza kututafuta mitandaoni, tunaitwa Swahili Units, tuna website inaitwa Swahili Units, mitandao yote ya kijamii tunaitwa Swahili Units. Namba zetu za simu ni 0762 156762.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.